Kwanza habari zenu ndugu wanahabari wa michezo. Mbele yenu ni msemaji wa Bullet Force Football Club. Tumekusanyika hapa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni namna ya ushiriki wetu kwenye mashindano ya Ndondo Cup 2022. Na lengo la pili ni kumtambulisha kocha wetu mkuu wa timu yetu ya Bullet Force Football Club ambayo inatokea kwenye wilaya yetu hii ya Temeke. Basi kama msemaji, moja kwa moja niende kwenye zoezi la kutambulisha meza yangu, halafu moja kwa moja sasa tutakwenda kwenye mazungumzo madhumuni na tumejipangaje, kwa nini meza yangu itazungumza. Kulia kwangu hapa ndio kocha wetu mkuu wa timu ya Bullet Force Football Club. Nadhani wengi mnamfahamu, mnamjua kwenye upande wa michezo sio mgeni, anaitwa Othman Chuji. Vile vile upande wake wa kulia ni kocha wetu msaidizi wa Bullet Force FC, anaitwa ndugu Ulimwengu. Kwa hao ndio upande wa makocha. Upande wangu wa kushoto hapa team captain Yohana Mkomola, sio jina geni kwenye masikio mwenu na machoni mwenu vile vile. Na upande wake tena wa kushoto kuna mwanadada hapa, tumezingatia kidogo jenda, sio? Ni manager wa timu yetu ya Bullet Force Football Club, kwa jina anaitwa Catherine Makiusa. Vile vile nyuma yangu hapo upande wangu wa kushoto ni mshauri wa benchi anaitwa Kibazo.
Kibazo.
Sawa. Anayefuatia kulia kwangu anaitwa Jafari Kapteni. Na kushoto kwangu hapa vile vile ni miongoni mwa washauri kwenye benchi. Kwa niseme karibuni sana ndugu wanahabari. Basi moja kwa moja nitoe nafasi kwa kocha wangu ili aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na jinsi gani tumejiandaa kuelekea kwenye mashindano ya Ndondo Cup 2022. Karibu sana.
Shukrani sana. Unasikika kweli?
Naam.
Unasikika kweli? Bwana, awali ya yote kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwanza karibuni wanahabari, kwa sababu mmekuja katika shughuli maalum ya leo ya kuja kupata utambulisho kutoka kwangu mimi. Kuanzia leo ndo nitakuwa kocha mkuu katika mashindano haya Ndondo Cup wa Bullet FC Club. Kwa hiyo mengi sana siwezi kuzungumza kwa sababu naweza nikazungumza mengi baadaye nikaja nikaharibu, lakini vitendo vyangu vingi sana na mambo yangu mengi sana kutokana na technical bench tuliokuwa nalo hapa, ina maana imani, lengo letu la kwanza kabisa sisi sio kushiriki, lengo letu ni kushindana, na ushindani tunauweza kuanzia nje mpaka ndani, kwa sababu vijana wangu maandalizi yao waliokuwa nayo ni maandalizi mazuri. Ina maana mpaka sasa hivi sitegemei kuona kitu cha aina yoyote kikubwa. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Na awali ya yote kwanza nipende kuwashukuru Bullet Force kwa kuweza kuidhamini hii timu yani, kwa sababu wao ni kampuni, wao ni sio shughuli ya michezo, lakini wamejitoa kuweza kujitolea. CEO wa kampuni akaona kabisa mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani ili niwasaidie vijana, na siku ile vijana wakapendekeza, akamwambia bwana, sisi tunaomba tufanye kitu fulani, na kweli kile kitu kimewezekana. Mchango wake mkubwa aliowekeza, na sisi tunaamini watu wa Temeke wote wakiwa nyuma yetu sisi, tunaamini mazuri tutayafanya kwa kushirikiana nao wao. Hatuwezi kufanya si peke yetu, lazima tufanye na wenye cha kwao. Ina maana cha kwao tukiwa pamoja, na imani lengo letu sisi tutafanikisha. Kikubwa tunaomba support, haya mengine tuacheni sisi. Zaidi ya hayo naomba tukutane tarehe 2 tu kwenye mashindano.
Kocha msaidizi. Kwa hiyo watu watatumia kititi, sio?
Hamisi almaarufu Ulimwengu, ni kocha msaidizi Bullet FC. Sina mengi ya kuzungumza, napenda tu kupongeza uongozi wa timu kuniamini, kunipa nafasi hii katika mashindano haya Ndondo Cup. Ni Mazungumzo yangu makubwa kwanza ni kupongeza mashindano ya Ndondo Cup kwa msimu karibu wangapi, kadri siku zinavyozidi kwenda yanazidi kukua. Kwa nafasi nayoiona hapa kwa mbeleni atazidi kuimarika. Ni kupongeza mashindano ya Ndondo Cup. Pili, tumejipanga kama walimu na mwalimu mkuu hapa Osman Chuji kwa uzoefu wake kucheza mpira na akaingia katika taaluma hii ya mpira, naamini tutafika mbali. Tumejipanga, timu iko vizuri. Hayo tu, sina lingine.
Asante.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Yohana Mkomola. Mimi ni kapteni wa timu ya The Bullet Force Football Club. Kwa niaba hapa naongea kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumeweza kujipanga vizuri kuelekea katika mashindano haya na kuelekea pia katika game yetu ya kwanza ambayo ni tarehe 2. Tumefundisha vitu vingi na kocha wetu Chuji na timu yetu ipo kambini kuweza kujiandaa na mashindano haya ambayo mbele yetu. Lengo letu kubwa katika mashindano haya ni kuweza kufuzu hatua inayofuata na ikiwezekana zaidi tuweze kucheza finali katika mashindano haya. Hiyo ndio lengo letu kubwa zaidi katika mashindano haya. Karibuni tena.
Ndugu waandishi, kwanza karibuni ofisini kwetu Bullet Force Security. Kipekee sisi Bullet Force FC tumejipanga vizuri katika kushiriki mashindano haya ya football ya Ndondo Cup msimu wa 2022, na dhumuni letu ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Na tunapenda kumshukuru mkurugenzi mkuu wa Bullet Force Security kwa kuidhamini timu yetu ya Bullet FC katika hali na mali. Tunashukuru sana Mr. Abedi Mvuma kwa kuidhamini timu yetu. Asanteni sana na karibuni.
Sasa sijui naitwa Rajab Teta KP. Nadhani meza yangu kila mmoja imejinadi kwa jinsi gani tunakwenda kushiriki kwenye Ndondo Cup. Sasa hivi sasa wanahabari, ni zamu yenu. Maswali kwenye meza yangu. Kuanzia kwa kocha, manager, kocha msaidizi, kapteni, na ikiwezekana kuna maswali kwangu nawakaribisha. Karibuni sana.
Swali langu kwa kocha Athmani wa kwanza.
Asega kaya au tusogeze mic.
Sasa move tu hizo.
Sogea kidogo.
Yes. Sound kwa sababu zitakuwa zinagongana gongana.
Bwana, kwanza kabisa nashukuru sana kuuliza swali lako. Mashindano ni mashindano, kama ulivyoanza kuninadi kwanza kuniambia kwamba nimecheza mashindano ya Ndondo Cup, nimecheza mpira kwa mafanikio, lakini all in all sasa hivi nakuja kama mwalimu. Na kama mwalimu nakuja sehemu zote nilizopita, kila kitu ninachokijua falsafa yake jinsi ilivyo. Na ndio maana nikaamua kuichukua timu ya Bullet kuanza nayo, na najua nitafanya nayo vizuri. Nasema hivyo kwa maana gani? Kwa maandalizi yangu niliyokuwa nimeyafanya, na najua psychology ya mpira wetu sio mashindano ya mchangani jinsi yalivyo, na vijana wangu mimi nilivyoandaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya vizuri, na techniques zangu nilizokuwa nazo na tactics kwa kushirikiana na wenzangu wote, na uhakika tutafanya vizuri, yani watu watarajia mazuri.
Labda swali lingine Chuji hapa kwa kuongezea, kwa kuwa umecheza katika level kubwa, kukutana na vijana wengi,
Kwa hiyo ndio tuangalie, kwa sababu mimi sijaja na ile moja kwa moja, kwa sababu hii sio timu kusema kwamba labda ya daraja fulani ambayo tumewasajili watu fulani. Hii timu ya combine ambayo tutachanganya experience na junior, ndio tumekuja na style hiyo. Kuna experience na junior, sio kana kwamba sio atakuwa senior tu, hapana. Watakuwa mtaani ambao tutaongezea na experience.
Swali lingine.
mpira wa aina gani kutoka kwako, burudani zaidi?
Mpira wa mchangano unajulikana kwa sababu mpira wa mashindano siku zote ni kila mechi ni finali. Na kama kila mechi ni finali, wewe ni kujiandaa yani, kwa sababu kila mechi inabidi upate matokeo. Yana maana jiandaa, mimi kuja na system ya kupata matokeo, sio kana kwamba kuja kuzuia, nimekuja kupata matokeo. Hayo mengine sasa atakao kuchezeka uwanjani itajulikana uwanjani, lakini system yetu tuliyokuja nayo sisi ni kupata matokeo.
Swali lingine.
Mimi na swali langu kidogo kwa kocha.
Bana, yani hilo litakuwa ni tatizo lake mwenyewe yani. Hilo tatizo ni tatizo la mwenyewe, labda kama ana matatizo ya macho au kama ana matatizo ya fahamu, yani yeye mwenyewe, lakini ile kuniambia kwamba si hajaona mpira, Au kwa psychology mwenyewe kishajiingia kujiandaa kwamba akiingia na jiwe akicheza anapata matokeo. Yaani kwetu sisi hamna kitu kama hicho. Sisi tunaingia all ni all focus pale kwenda kupata matokeo na tunaenda kupambana. Mengine ya kisaikolojia yanazungumza sio mtaani mtu kafanya hivi, yani yote si hatuna kabisa. Sisi tunaingia pale kwenda kuonyesha burudani, kile tunachokiamini sisi tulichokifanya huku tunaenda kukiingiza uwanjani.
Swali lingine?
Nadhani tuende kwa nahodha. Unajisikiaje kuwa kwenye sehemu ya kikosi na kushiriki michuano ya Ndondo Cup?
Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kumshukuru CEO wetu kwa kuweza kutuchagua kuwa katika pati katika season hii ya kwanza ya Bullet kuelekea katika mashindano haya. Najisikia furaha sana.
Mkomola, umecheza pia mashindano ya Ndondo Cup na una uzoefu nayo. Ulikuwa umecheza Ulaya, lakini kwa muda mrefu kidogo watu hawajakuona. Fitness yako iko vile vile, maanake kwenye ndondo unajua mwenyewe shughuli inavyokuwa.
Kwa swala fitness naona tukutane uwanjani, kesho tutajeza uwanjani, siwezi kusemea hapa.
Swali lingine kwa captain. Swali la nyongeza la mwisho.
Matarajio ni nini labda kwa timu yenu kwa ujumla?
Matarajio yetu kama nilivyoongea mara ya kwanza, tumejiwekea target zetu ambazo kwanza ni qualify hatua inayofuata kutoka sehemu hii ambayo tuliopo, na pili kufocus kucheza finali katika mashindano haya na kuchukua ubingwa zaidi.
Na kapteni, unacheza timu ya nyumbani na wewe hapa ni nyumbani. Pengine kuna ugumu gani wa kuhakikisha unapambania timu yako ya nyumbani kuhakikisha unaondoka na ubingwa?
Mimi naona hamna swala gumu yoyote, tunaenda kuipambania Temeke. Bullet Force ni ya Temeke, kwa hiyo naenda kuipambania Temeke, hatuendi kuwakilisha Temeke. Kwa hiyo sijaona gumu yoyote, kikubwa tu ni kujitolea kwa 100% kuhakikisha tunapata matokeo kwa kila mchezo. Hilo ni jambo la muhimu zaidi. Kwa upande wa morali, kwetu morali ipo juu kutokana hadi sasa hivi tunavyoongea, wachezaji wangu hapo kempu wamepumzika na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata wale wanaondoka hapo turudishie nyuma kidogo, naona kama mbali zaidi. Watakia hata Jumapili tuonyeshe show ipo vipi.
Assalamu alaikum. Najua watu wanashangaa sauti imetokaje. Sauti yangu halisi. Nadhani watu walishangaa mara kwanza kwa nini sikukaa kwenye kiti. Umeelewa? Japo mimi ni balozi, lakini ni balozi wa Bullet Security. Pia hata huku sikutaka kuingia sana kwa sababu najua tutawindwa sana. Na kuwindwa kwake unaweza kaniwinda mimi hapo akaniumiza pa. Alafu timu isiende mbele. Kwa hiyo nimejiweka nyuma kwanza. Najua kuna watu wamekaa huko, wameplan, wamenitafuta chama, bwana bwana akajua njoo uje balozi wetu, lakini achama Bullet tumefikia timu nzuri, tunakula vizuri, watu wako kambini, wanashiba, watu wanalipwa vizuri. Kwa hiyo kama muone baba wa watu mwenyewe. Kwa upiga mwingi chana pale popote kwa Yanga na timu ya taifa. Unaelewa? Pia tachimba Sport Club huko hatuendi chana huko. Alafu kija na mchimbaji wangu hapo mwenyewe kama kila kitu. Nikaenda na bibie pale meneja, na tukitoka hapo tunaenda kukutana na meneja. Timu inatakiwa iwe na amani, pia ichiwe na stretch. Hatuna stretch. Kama unasema kuna choni moja niliujua kwa mtu mmoja kwamba eti mipira ikipigwa kipa muda mwingine hauoni. Unajua muda mwingine mtu ana matatizo ya kifamilia. Kuna nyumba za ulichi, watu watafutana, kwa mtu anakuharibia kazini ili mradi uchinini usipate hela. Kwa mtu anakutumia huko huko mpira kule. Akukutea kitu uchiuone mpira. Lakini sisi wote hivyo tumekamilisha, tuko vizuri. Kuna idara yangu tayari nishaitengeneza. Kwa hiyo logini mnavyotaka. Chichi tumedunda. Chichi tumechomwa, tumepikwa tukapikika. Mchife mkasema sisi tumewaroga, mmejiroga wenyewe, umerudia wenyewe. Tunachinda nakwambieni. Tarehe 2 tunatoa mtu pale ulimi pale. Kwanza timu inakwambia, "Oh, kapteni wangu, kapteni wangu." Mwana bado kacheza Ulaya bwana. Cho Ulaya pale Buguruni kwa Mlimani, Ulaya. Spain huko au sio baba? Au Ulaya kwa makopo. Asema na shukrani sana, karibu sana City Bullet Football Club, au sio? Tuko vizuri kiafya, kiakili na tunapenda mtu support. Si wanatemeka kwa wengi, ila sisi Temeke ndio tumeshika vizuri kwa sababu timu yetu imekamilika. Press kama hii hawezi watu hawafanyi.
Maana pesa kama ofisi nzuri kama hizi hakuna. Timu gani ina ofisi kama hii? Hakuna. Sisi kusema maneno mengi sana, hata ofisi za ndondo sijui kama ofisi zetu sisi kubwa unajua. Ni timu ambayo tumechukua ngozi hata na tumezipata. Eti nataka heshima tu kwanza. Sababu pesa wachezaji wanazolipwa ni zaidi ya hizo. Si ndivyo mzee?
Kweli?
Kwa uongo.
Kabisa.
Tutaongea chumbani. Shukrani sana ndugu zangu, tunawapenda sana.
Kwanza kabisa niwashukuru wanahabari kwa kuacha shughuli zenu na kuja hapa Bullet Force Security ambao ni wadhamini wakubwa kabisa wa Bullet Force Football Club. Niwaambie tu wakazi wa Temeke na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla na Watanzania wote, Bullet Force Football Club ni timu ya mpira wa miguu yenye watu wa mpira.